Bana, mambo vipi mtazamaji wa Sultan Uwezo? Leo tunakuletea uchambuzi kabambe kabisa wa mechi ya Tanzania dhidi ya Morocco. Lakini kabla ya kuiangazia mechi hii, napenda kukukumbusha ya kwamba unachotakiwa kufanya ni kutufollow pale YouTube kwa jina la Sultan Uwezo. Una like, comment na kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Instagram tunapatikana kama Sultan Uwezo, Facebook kama Sultan Uwezo, TikTok kama Sultan Uwezo. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kushare na kucomment, utakuwa umetisha sana mtu wangu wa nguvu. Sasa tunarudi kuiangazia mechi yetu ya Taifa Stars dhidi ya Morocco. Before mechi kwanza tunaanza na uchambuzi wetu. Kwenye mechi ya Tanzania dhidi ya Morocco, kitu ambacho nategemea kuona, kwanza mechi ya leo itakuwa ni ngumu, haitakuwa mechi rahisi kiukweli. Lakini natamani zaidi kuona mabadiliko zaidi kwenye safu ya ushambuliaji, nikiwa na maana ya kwamba nafasi zinazotengenezwa zinatakiwa kutumika kikamilifu. Utaona katika mechi dhidi ya Niger kuna nafasi tulizipata na hatukuzitumia vizuri, lakini pia nategemea kuona safu ya ulinzi ya Stars itakuwa imara zaidi na itapunguza kufanya baadhi ya makosa waliofanya kwenye mechi iliyopita dhidi ya Niger. Tukizungumzia kuhusu timu ya Morocco, ni timu yenye wachezaji wenye profile kubwa. Pasi na shaka nategemea kuona mechi nzuri, kwa sababu sisi tunapoizungumzia Morocco tunazungumzia timu namba moja kwenye ukanda wa Afrika na ina wachezaji wenye profile kubwa. Kuna wachezaji wanaocheza Bayern, kuna wachezaji wanacheza Man City, kuna wachezaji wanacheza timu kubwa kabisa za duniani. Kwa hiyo sisi kama Stars tunatakiwa tuingie tukiwa na tahadhari kubwa, na natumaini kuona mechi itakuwa nzuri zaidi. Kwa kumalizia, nafikiri kwa yale mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye mchezo dhidi ya Morocco ambayo yamejitokeza, coach kayaona, kama benchi la ufundi wameyaona, wapi tulikuwa vizuri, wapi tulikuwa tumepwaya pwaya kidogo, tumefeli. Nafikiri kochi na benchi la ufundi kwa ujumla wataenda kuyafanyia yale marekebisho kuelekea mchezo dhidi ya Zambia ambao utachezwa Januari huko. Nafikiri tunaweza kuwa sehemu ya wale watakaoenda kwenye kombe la dunia kutokana na uwezo tulionao. Kiukweli timu imeimprove sana, timu imekuwa inacheza kwa teamwork, utaona wachezaji wanajituma. Nafikiri bado nafasi ipo kwa mechi zilizobakia. Asante.